Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, almu'min mu'min mir'atul mu'min, ni kioo cha mu'mini mwingine. Yani mu'min anajiona kwa mwenzie vile alivyo na zile tabia zake, ma lahu wa ma alayhi, zile tabia zake nzuri na tabia mbaya. Akikaa na wenzake waumini anajiona, kwa sababu watamwambia wewe una kheri hii, mashaallah, una kheri hii, zidisha kheri hii, wewe ni mtu wa kheri, mtu bora wewe. Lakini pia kama ana mapungufu watamwambia wewe una jambo hili baya, liwache, muogope Allah katika jambo hilo. Watamtahadharisha na kumnasihi. Kwa hivyo atajiona alivyo mu'min kwa mu'mini mwenzake. Mu'min kwa mu'min ni kama kioo, sawa sawa na kazi ya kioo. Kioo inafanya kazi kubwa ya kukuakisi unapokitazama wewe ulivyo, kitakuonyesha kwa uadilifu kabisa. Kama umependeza utaonekana pale umependeza kwenye kioo. Kama umechukiza utaonekana pale umechukiza bwana. Wewe mwenyewe utajicheka pale kwamba mbona nimekuwa hivi kama kinyago. Kama ni nguo au kama ni wanawake umejitia urembo, atakimbia mbio kujifuta hiyo makeup. Kama una kovu litaonekana, kama una malolo, una makengeza ndio yadhihirika vizuri. Kioo hakina khiana. Basi ndivyo walivyo waumini. Waumini ni kama kioo, hali zao zinadhihiri wanapotazamana. Mtume akasema yakufu alayhi dhai'ata, mu'min anamkusanyia muumini mwenzake maisha yake, ay yahfadhu alayhi hayata, anamhifadhia muumini mwenzake maisha yake. Ikiwa kuna jambo la kudhuru atamwambia, lengo ni kumhifadhi. Wayahutuhu min waraihi, ay wayahmihi, na anamuhami nyuma yake. Mu'min anamuhami mwenzake, hakubali apate madhara. Kama kuna jambo baya atampa tahadhari, bwana huko unakwenda usende, hakuna usalama huko, kuna kadha wa kadha wa kadha. Kuna sehemu ya kusoma usiende kusoma, wale ni watu waovu, utaathirika wewe. Na mfano wa hayo, mu'mini anamuhami ndugu yake. Hizi